Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tuko katika faida zinazopatikana katika hadithi ya pili inayozungumzia kuamini qadar, na kuna masala ambayo tulifikia pale Sheikh aliposema fa in qala qail, ikiwa atasema msemaji, inna ladaina hadithan aqarra fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ihtijaja bil qadar, hakika sisi tunayo hadithi ambayo kwamba ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubali kutumia hoja ya qadar. Wa huwa anna Adam wa Musa tahajja, nayo ni kwamba Nabii Adam na Musa walihojiana. Faqala Musa li Adam, Nabii Musa akasema kumwambia Nabii Adam, anta abuna khayyabtana, wewe ni baba yetu na umetufanya tukose baraka. Akhrajtana wa nafsaka min aljanna, umetutoa wewe na sisi kutoka peponi. Lianna khuruja Adam min aljannati, kwa sababu kutoka kwa Nabii Adam katika pepo, min ajli annahu akala min ashajara, kulitokana na yeye kula kutoka kwenye ule mti, allati nuhiya anil akli minha, ambao ulikatazwa kula kutoka kwa mtu kama ule. Faqala lahu Adam, basi Adam akamwambia Nabii Musa, atalumuni ala shay'in qad katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani, je, unanilaumu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliniandikia kabla ya kuniumba? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hajja Adam Musa marrataini au thalathan, Adam alayhi salam alimshinda Nabii Musa kwa hoja mara mbili au mara tatu. Wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine, fahajahu Adam, Adam alimshinda kwa hoja moja. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ndio Sheikh anasema hadha yatamassaku bihi man yahtaj bilqadari ala fi'li al-ma'asi. Hadithi hii ndiyo hadithi ambayo kwamba anayoshikilia yule anayejitetea kwa kutumia qadar ili kufanya maasi. Walakin Sheikh anasema lakini kaifa almakhraju min hadha, vipi au ni njia ipi ambayo kwamba tutatoka katika jambo kama hili? Walhadithu fi sahihain, na hadithi kama hii iko katika Sahih Bukhari na iko katika Sahih Muslim. Basi Sheikh anasema ajaba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bijawabin, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alijibu kwa jibu fulani, wa ajaba tilmidhuhu Ibn al-Qayyim rahimahullah bijawabin akhar, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullah vile vile alijibu kwa jibu jingine. Na leo inshallah tutasoma jibu la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah peke yake. Kwa hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah qala, akasema inna Adama alayhi salatu wassalam fa'ala dhanb, hakika Adam alayhi salatu wassalam alifanya dhambi. Wasara dhanbuhu sababan li khurujihi min aljanna, na dhambi lake lile ikawa ndio sababu ya kutoka kwake peponi. Lakinahu taba min adh-dhanb, lakini alitubia kutokana na dhambi hilo. Wa ba'da taubatihi, na baada ya tauba yake, ijtabahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua ya kuwa kumpatia yeye unabii, wataba alaihi wa hadahu, na baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akapokea tauba yake na akamuongoza. Wataibu min adhambi kaman la dhanba lah, na mwenye kutubia dhambi huwa ni kama ambaye hana dhambi kabisa. Wa min almuhali anna Musa alayhi salatu wassalam, na haiwezekani kabisa kwa Nabii Musa, wa huwa ahadu ulil azmi min ar-rusul, na kwamba Nabii Musa yeye ni mmoja miongoni mwa ulul azm, wale mitume watano ulul azm, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nuh na Isa. Na ikiwa yeye ni Nabii Musa, haiwezekani kwa Nabii Musa akiwa ni miongoni mwa ulul azmi, yalumu abahu ala shay'in taba minhu, kumlaumu baba yake Nabii Adam kwa jambo ambalo tayari alitubia. Thumma ijtabahu Allahu ba'da, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada yake akamchagua na kumpatia unabii. Wataba alayhi wa hadahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapokea toba yake na akamuongoza. Ndio Sheikh anasema wa innamal lawmu ala almusibati allati hasalat bifi'lihi, hakika lawama hii ilikuwa juu ya msiba uliotokea kutokana na kitendo chake. Wa hiya ikhraju nnasi wa nafsihi min aljanna, nao ni kutolewa kwa watu yeye mwenyewe kutoka peponi, kutolewa watu na yeye mwenyewe kutolewa kutoka wapi? Peponi. Fa inna sababa hadha al-ikhraji, kwa sababu chanzo kuu cha kutolewa huko peponi huwa maasiyatu Adam, ilikuwa ni maasi ya Nabii Adam. Ala anna Adam alayhi salatu wassalam la shakka annahu lam yaf'al hadha, pamoja na hayo bila shaka Adam hakufanya jambo hilo kwa makusudi, hakufanya kwa makusudi ndio ati watu watolewe kutoka wapi? Peponi. Yeye mwenyewe na watu hakufanya kwa makusudi. Liyukhrija min aljannati hatta yulam, ili atoke peponi mpaka alaumiwe. Fakaifa yalumuhu Musa, basi vipi Nabii Musa amlaumu Nabii Adam? Wa hadha wajhun dhahirun, na hii ni dalili ambayo kwamba iliyo wazi, anna Musa alayhi salam lam yurid lauma Adam ala fi'li al-ma'siyah, ni kwamba Nabii Musa alayhi salam hakukusudia kumlaumu Nabii Adam kwa kufanya maasia. Innama ala almusibati allati hiya min qadarillah, bali alimlaumu kwa msiba uliotokana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ningependa nitoe mifano inayohusiana na kitendo kama hiki ili tuweze kufahamu haraka na kufahamu kwa uzuri zaidi. Kwa mfano, mtu amwambie mwenzake, kwa sababu ya kuchelewa kwako basi safari imefanya nini? Imetupita. Yaani wewe umechelewa ukakaa mpaka gari ikaenda zake. Huyu hamlaumu kwa kile kitendo chenyewe tu, bali anamlaumu kwa msiba uliotokea. Msiba ni upi? Gari imewaacha. Sawa. Au mfano mwingine, baba amwambie mwanawe, kwa sababu wewe umehama huu mji umeenda mji mwingine, basi umefanya ule ujamaa wetu pia tuachane na watu, yani watu waache kuzuriana, watu waache kutembeleana. Sasa hapa baba, lawama hii analaumu juu ya yale matokeo na msiba ambao kwamba uliotokea, watu kuachana, watu wakawa hawazuriani.
Sijui mwanipata? Au mtu anamwambia mwenzake, kwa sababu ya uamuzi huu, wewe umetoa uamuzi huu, angalia sasa hivi tumepoteza kazi, watu wanafanya kazi pamoja, mwenzake akatoa fikra hii, akatoa uamuzi huu, akafanya hivi, wakawa wenye kupoteza kazi. Sasa anamlaumu kwa yale madhara ambayo kwamba yaliyotokana na jambo hilo, lakini hamlaumu kwa, anamlaumu yale madhara ambayo kwamba yaliyotokea. Ndio mfano vile vile wa kisa cha Nabii Adam na Nabii Musa. Nabii Musa alayhi salatu wassalam hakuwa ni mwenye kumlaumu Nabii Adam kwa lile dhambi ambalo kwamba alilifanya baada ya kutubia, bali ni juu ya msiba ambao kwamba uliotokea baada ya lile dhambi. Na ni gani? Ni watu kutolewa katika pepo na wanadamu kuteremshwa hapa ardhini. Kwa hivyo hii ni katika mifano ya lawama juu ya misiba ya kadari ya Allah. Tumeelewana? Na nitakupatia mfano sasa, mifano ya misiba au mifano ya lawama juu ya maasi, mfano ya lawama juu ya maasi. Kwa mfano, mtu anamlaumu mwenzake kwa kunywa tembo, kwa kulewa, yeye anapenda kulewa, au mtu anapenda kula miraa, mtu anapenda kuvuta bangi. Sasa anamlaumu, anamwambia, kwa nini wewe unakula miraa? Kwa nini wewe unavuta mabangi? Unajua hichi kitu hiki kinampoteza mtu akili, na kitu ambacho kwamba kinampoteza mtu akili ni haramu, si unajua? Mtu anamlaumu mwenzake. Au mtu anamlaumu pengine yeye ni mrongo, anapenda kusema urongo. Sasa anamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, vipi wewe unadanganya watu? Tufahamiana. Sasa haya ni katika mifano ya lawama juu ya maasi, ile nafsi, ile maasi yenyewe. Tayib. Kwa hivyo ndio Sheikh anasema wa hinaidhin yatabayanu annahu la hujjata fil hadith. Hapa ndipo inapobainika ya kwamba hakuna dalili katika hadithi hii liman yastadillu ala fi'li almaasi, kwa wale wanaotumia hadithi hiyo kujitetea kwa kufanya maasi. Idha ihtajja ala almusibati, hivyo basi alitoa hoja kuhusu msiba, wa hiya alikhraju min aljanna, ambao ni kutolewa peponi. Walihadha qal, na kwa maana hii akasema akhrajtana wa nafsaka min aljanna. Nabii Musa akamwambia Nabii Adam, akhrajtana wa nafsaka min aljanna, umetutoa wewe na nafsi yako kutoka wapi? Peponi. Walam yaqul, wala Nabii Musa hakumwambia Nabii Adam asaita rabbaka, ulimuasi Mola wako. Nabii Musa hakumwambia hivyo, alimwambia umetutoa wewe na nafsi yako kutoka peponi. Ndio Sheikh anasema fahuna kalamu Musa maa abihi Adam, hapa mazungumzo ya Nabii Musa na baba yake Adam, ala almusibati allati hasalat, yalikuwa kuhusu msiba uliotokea. Wa hiya alikhraju min aljanna, nao ni kutolewa peponi. Wa in kana sababu huwa fi'lu Adam, japokuwa sababu yake ilikuwa ni kitendo alichokifanya nani? Nabii Adam. Wa qala rahimahullah, ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema allaumu ala almusibat, lawama huwa ni juu ya misiba. Wa ala almaaibi in istamarra alinsanu fiha, na lawama vile vile inakuwa juu ya maasiya ikiwa mtu ataendelea kubaki nayo. Yaani ikiwa mtu anaendelea kubaki kumwasi Mwenyezi Mungu, anaendelea kulewa, au mtu anaendelea kusema urongo, au mtu yeye anakuwa ni mwenye kuacha swala, mtu anakuwa ni mwenye kutukana watu. Sasa anaendelea hapa sasa ndio inaingia ile lawama ya juu ya nini? Ya maasi. Kwa hivyo mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.